Kupiga na zawadi moja amazing. Nikuchukulie jezi ya mnyama hapa. Tuvue hii, ule jezi ya mnyama hapa.
Blaza, samahani sana, naweza nikawashwa. Yaani ukivaa jezi kwanza unaweza ukawa mganga, pili unaweza kaitwa manyaunyau, tatu kaitwa majina mengi.
Ndio.
Zamani alikuwa anaitwa nyanyadamu. Hii nguo siwezi kuvaa blaza. Mimi navaa nguo hata mapinduzi yenyewe yanaakisi nguo niliyovaa. Hata bendera ya nchi yetu inaakisi nguo niliyovaa. Mimi ni Mtanzania, ni mwananchi, lazima niwe mwananchi, siwezi kuvaa nguo ya manyaunyau.
Kwa kwamba ukitia tu jezi ya Simba unawashwa washwa.
Yaani nikitaja jezi Simba nitawashwa, naweza nikapata hata ugonjwa wa ngozi. Siwezi kuvaa jezi ya mnyama na sijawahi kuvaa. Siwezi. Wewe unaweza unaona mtu anavaa suti nyekundu.
Hapana.
Ushaona mtu amevaa nguo ndani mwanaume nyekundu?
Hapana.
Maana yake hii nguo ni nguo ya maalumu, special ya waganga, special ya wale watu wa majini, ni nguo maalumu. Lakini huwezi kuvaa nguo kama wewe unaweza kuvaa mwandishi.
Hamna, naweza nikavaa.
Asante sana, lakini nasema mnyama leo kitakachotokea uwanjani ni matokeo ya kupangwa. Kwa hiyo watakapokutana leo yote anaweza akachukua kombe kwa sababu wote wameingia kwa njia ya figisu. Na niko neutral.
Umuoni Simba akichukua?
Ingawa mtani ana asilimia kubwa, lakini niko neutral kwa sababu wale Mlandege hawana forward. Ingawa mtani anajitahidi kupapatua na wale wazee wake wale wakihangaika hangaika mpaka leo hajulikani Seka Fili, hajulikani Seka Bareke, hajulikani Seka nani. Bado wapo katika papatu papatu tu mpaka leo. Na tunapokwenda tunaenda kwenye dirisha dogo. Naambia watani wangu wajipange kwenye ligi huko. Sio nimeona ile matata ya Singida. Je, atakapokutana na Mwananchi?
Hatari sana.
Hatari mno, inaweza ikawa zaidi ya 7.
Ulimuona Meddie Kagere MK14?
Tena nasema katika nyota wa mchezo katika mashindano haya, mwana finalisti ni Meddie Kagere. Yaani nyota wa mchezo, acha na refarii, acha na nani. Kagere ndio nyota wa mchezo. Sidhani kama Singida amefika. Naamini alishia Dar es Salaam kwa sababu alionyesha kwamba yeye ni Simba. Alienda kutisha kupiga penalty. Kagere siku zote kupiga penalty kwa nguvu kubwa, mashuti. Lakini alienda kusalimiana na golikipa akimwambia bwana kaa katikati usihame. Akapeleka kashuti, hata wewe hata mtoto wa miaka 2 anaweza kudaka. Kwa hiyo nyota mwana finali aliyopeleka Simba finali ni Kagere.
Wewe kama mtumishi inabidi ushushe maombi sasa kwa Kagere.
Yaani Kagere asamehewe kwa sababu kila mtu anasamehewa. Na ukizingatia tupo duniani, Mungu ametupa ametusamehe. Kwa hiyo tunamwombea wamsamehe Kagere, ila Kagere amrudishe Simba, awe meneja au mbeba mpira au nini, kwa sababu alioingiza Simba finali.